Kuna mji mmoja Mwenyezi Mungu kaupa heshima kuliko miji mengine. Mji huu ni mtukufu na mji huu ni mji wa Maka, na umetajwa zaidi ya mara tatu kwa amani yake Maka. Wa hadha albaladi alamin wa idh ja'alna albayta mathabatan linnasi wa amna. Lakini pia kuna yaumu ikhlas, kuna siku ya ukombozi. Siku hizo Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoa khutba akielezea siku ya ukombozi, na akaulizwa ni siku gani? Akasema ni siku ambayo Masiha Dajjal atakuja na jeshi lake akitaka kuingia msikiti mtukufu wa Maka, lakini atakuta kila kichochoro kumesimama malaika na upanga, yasuddu anhu, akimzuilia asiingie pale. Kisha ataweka hema lake pale nyuma ya mlima Uhudi, na atapiga guu lake na atatangaza, nimefika mkombozi wenu. Ardhi ikatingishika. Kisha Mtume akasema atatoka kutokamana na nchi ya Maka kullu mushrikin wa mushrika wa fasiqin wa fasiqa, kila mshirikina mume mke, kila kafiri mume mke, kila muovu, wote watatoka watamfuata. Na wakishamfuata basi patabakia watu safi Maka pale, patabakia watu safi. Lakini siku hizo hata maradhi ya kuambukiza ya tauni yatazuiliwa Maka. Kwa hiyo Masihi hatoingia Maka wala maradhi. Kwa hiyo faddala Allahu baladan ala sairi albilad, mji huu umetukuzwa mbali ya miji mingine. Ala wahiya Makka, mji wa Maka umetukuzwa. Wa faddala Allahu jabalan ala sairi aljibal, lakini pia Mungu huyu akautukuza na kuheshimisha mlima mmoja kuliko milima mingine. Huu umepewa fadhila kubwa, na huu si Mountain Kilimanjaro wala Meru, huu ni Jabal Uhud. Mtume anasema Jabal Uhud yuhibbunana wa nahnu nuhibbuhu, mlima wa Uhud sisi unatupenda na hata na sisi tunaupenda mlima wa Uhud. Siku hizo Waislamu wanapigwa, mlima ulitingishika. Mtume akaweka mguu wake asema uthbutu ya jabal. Mlima huu wale ambao hatujabahatika kwenda Maka, tukienda peponi tutauona inshallah mlima wa Uhud. Umetajwa katika hadithi nyingi. Itoshe tu pale Abdallah bin Mas'ud akichekwa miguu yake midogo midogo, haina nyama, mfupi. Mtume akamwambia tadhahakuna min saqaini abidullah, mnamcheka miguu yake. Wallahi athqaluhuma fil mizani min jabal Uhud yawm alqiyama, mizito kuliko mlima Uhud. Pale Mtume akautaja mlima Uhud. Hili ni jabali limefadhilishwa. Wafadhala Allahu yawman ala sairil ayyam, lakini kuna siku moja Mwenyezi Mungu ameitukuza kuliko siku zote za dunia. Ala wa hiya yaumu Arafa. Hii ni siku ya kujuana, ni siku ya Arafa. Siku ya Arafa ina mambo mengi na ina asili. Ni siku ambayo Mwenyezi Mungu anateremka mchana kuwatafuta watu ambao inna Allaha yabsutu yadahu binnahari liyatuba musii'ul layl, ananyosha mikono yake kusubiri kwa hamu toba ya waliofanya balaa usiku, awasamehe kwa mchana huu. Ni siku ambayo Mzee Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalamu alipoteleza, aliambiwa ihbitu minha jamia, shukeni, ondokeni, nendeni ulimwenguni. Kutolewa peponi, alishuka airport ya India na mkewe alishuka Jidda.
Wakatafutana wakakutana hapo Arafa. Kwa hiyo siku hii Mwenyezi Mungu akaitukuza kuliko siku hizi za kawaida kawaida. Wafadhala Allahu malakan ala sairil malaika, lakini Mwenyezi Mungu akamheshimisha na akamfadhilisha akamtukuza malaika mmoja juu ya malaika wengine. Malaika huyu anaitwa Jibrail. Malaika huyu ameitwa Jibril kwa sababu ya nguvu, ana nguvu kuliko malaika wote. Malaika huyu ameitwa Jibril so kuna baadhi ya malaika lahu janahan, mbawa mbili, mbawa nne, mbawa sita, mbawa 20, lakini yeye lahu sittu miatu janaha, ana mbawa 600. Ma baina janahin ila janahin kasamai wal ardh, mbawa zake mbili tu space ya mbingu na ardhi. Na huyu chini ya arshi ya Allah ndo anakaa pale, na mbawa zake ni akhdhariyin, zimejaa rangi ya peponi, rangi ya kijani. Yani Sayyidina Jibril na pepo ni sare sare maua, lakini ni mzuri, hakuna mfano wake. Na zile rangi zilivyotoezwa, wala yasiful wasifun, hakuna hodari anaweza kusifia akazipa sifa yake, atashindwa tu. Dhi quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thumma amin, anapigiwa saluti na malaika wote. Huyu malaika Mwenyezi Mungu kamfadhilisha na kajalia kuwa ni mwaminifu, na kwa uaminifu wake kampa risala ya dini apelekee mitume, na mtume yoyote akipata fursa ya kumpata Sayyidina Jibril, kwa kweli amepata cheo kikubwa. Na kuna hata baadhi ya mitume wala hajashuka kwao, na wengine kwa kuhesabu, fanazala ila Adam 12 marra, alikuja mara 12 tu kwa mzee Adam. Kwa hiyo Nabii Idris arba marrat, kwa Nabii Nuhu kidogo mara 50, kwa Nabii Ibrahim mara 42, Nabii Musa mara 400, Nabii Isa mara 10, lakini kwa Mtume Muhammad mara 24,000. Na hizo 24,000 alizokuja kwa Mtume kumdarsisha Qur'an, Mtume hajawahi kumuona mubasharatan ile live vile alivyo. Kumuona si kitu rahisi, kamuona mara mbili tu ile physically alivyo, ndio ujue huyu mtu si wa kuonekana rahisi rahisi. Malaika wenzie wenyewe akimuona tu anafurahi. Malakul mauti siku anakuja kumtoa roho Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia alhiq, msindikize. So yeye ndo kiongozi wao, ndo amiri wao. Kwa hiyo Mtume siku anaambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, kamuona live. Lakini wala qad raahu kule kwenye Isra wal Mi'raj akamuona live. Mtume sema raaitu Jibrila, ndugu zangu nimemuona Jibril. Sasa hivi nimemuona kwa utulivu. Pale siku za mwanzo ule ukubwa ule aliogopa Mtume, akamwambia zamiluni dathiruni, naogopa nificheni. Lakini mara hii akatusimulia asema Jibril ni kiumbe mkubwa, yuko kadha kadha wa kadhaa. Ndio maana Sayyidina Jibril, kuna sahaba mmoja Urwa handsome, alikuwa akija akijifananiza naye mara nyingine, na sahaba huyo ana kheri, Sheikh Abdurrahmani atatuambia hata Sayyidina Isa alikuwa akifanana naye, sio? Naam, huyu amefadhilishwa. Wafadhala Allahu nabiyun ala sairil anbiya, lakini kuna mtume mmoja alayhi salam amefadhilishwa sana sana kuliko maelezo juu ya manabii wote na mitume wote, ala wa huwa Muhammadur Rasulullah. Huyu naye ni Mtume Muhammad. Tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd, mitume wana mambo yao, huyu ni zaidi. Sayyidina Jibril na utukufu wake, Anamwambia Mtume, qallabtu sharqaha wa gharbaha wa lam ara rajulan afdalan min Muhammadin. Wallahi sijai kuona duniani mbinguni kiumbe mzuri na mtukufu kama wewe. Mtume amewazidia wenziwe kwa kila kitu, hakuna mfano. Yeye kwanza ndo imamu wao na ndo mjanja wao na ndo mtukufu wao, na mambo mengi yeye kapewa kuliko wao, hata miujiza yake ni mikubwa kuliko wao. Ndio maana ndani ya Qur'an hakuna sehemu mtume ashai kuitwa hata sehemu moja. Waliitwa mitume wengine, utasikia ya Adam, ya Nuhu, ya Ibrahim, ya fulani, lakini mtume yeye anaitwa ya ayuhan nabi, ya ayuhar rasul, ya ayuhal muzammil, ya ayuhal mudaththir. Hakuna ya Muhammad wala hakuna wa ya nisa Muhammad, ya ayuhan nabi, ya nisa annabi. Hivyo ametajwa mara nne tu. Ndio maana nyinyi mnafanya mbio ili kumridhisha Allah, Allah naye anafanya mbio kumridhisha mtume. Wala saufa yutika rabbuka fatarwe qad nara taqalluba wajhika fi samai falanwalliyannaka qiblatan tardaha. Huyu ni zaidi. Wafadhala Allahu kitabun ala sairi lkutubi, kuna kitabu kimoja kimetukuzwa juu ya vitabu vingine vyote, ala wa huwa alqurani alkarim. Kitabu cha Qur'ani kimezidia vitabu vyote jamanini. Kwanza ukisema Qur'an ndo masdari yenyewe, mjumuiko wa visomo vingi, na maana vimeemeza vitabu vingine. Taurati iko humo, Injili iko humo. Na Qur'ani ilivyo ina maneno matano: tauhid, tabshir, indhar, qasas wa dua. Alafu angalia Qur'ani inavyotisha, ndio ujue hichi kitabu cha miujiza. Qur'ani ilivyo ina sehemu 30 au ajza, juzuu 30. Katika zile juzuu 30, sura ya mwanzo kupangiliwa ni Suratul Fatiha. Hii Suratul Fatiha yenye ina majina manne. Sheikh Abdurrahman Slimu anatuambia Suratul Fatiha ina majina manne. Zilianza kushuka baadhi ya aya katika Suratul Alaq, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, kisha ya ayyuhal muzammil. Hizi zilishuka vipande vipande tu, lakini sura iliyoshuka kwa ukamilifu yote ni Suratul Fatiha. Imeitwa Fatiha kwa sababu ni dibaji, ni tangulizi, ni preface, ndio mwanzo wa kuisoma Qur'an. Ndio maana Sheikh Abdurrahman Slim anatuambia tuanzeni na Fatiha kidogo jamani, tia Fatiha, ufunguzi. Jina lake la pili inaitwa Suratu Sala. Ukisikia Suratu Sala ni Suratul Fatiha. Lakini jina lake la tatu inaitwa Sab'u Mathani. Sab'u Mathani, kitu cha kujirudia rudia. Inajirudia kwa maana mbili. Inajirudia kwa maana mbili. Maana ya mwanzo imeizunguka Qur'ani, lakini pia kila tukisali inarudiwa rudiwa, na maneno yakirudiwa huwa yanachosha, lakini sio maneno ya Qur'ani. Jina lake la nne la mwisho inaitwa Ummul Qur'an. Kwa nini inaitwa Ummul Qur'ani Suratul Fatiha? Kwa sababu Qur'ani ina message ngapi? Tano. Message ya mwanzo tauhidi, mambo ya kumpwekesha Mungu. Message ya pili tabshir, details za pepo. Message ya tatu indhar, details za moto. Message ya nne qasas, simulizi. Message ya tano adua, maombi. Hizi zote zimetajwa ndani ya Suratul Fatiha. Kwa hiyo Suratul Fatiha imeitwa mama ya Qur'ani kwa sababu inatafsiri Qur'ani yote. Wafadhala Allahu kitabun ala sairil kutubi. Ndio maana Suratul Fatiha peke yake wakati inashushwa kwa Mtume, nazalat ma'aha 80,000 malak, ilishuka na malaika 80,000. Wakati Mtume anawekewa kifuani asema dhanantu nafsi tuqbadu min thiqli alquran Alikuwa nahisi roho yako inang'oka kwa kutingishwa kwa uzito wa Qur'an. Hiyo ndio Qur'an. Suratu An'am ilikuja na malaika 70,000. Ayatu Kursi ilikuja na malaika 30,000. Suratu Yunus malaika 30,000. Wasal man arsalna min qablika min rusul, aya ndogo katika Zukhruf imekuja na malaika 20,000. Na aya hii ni katika aya sita ambazo hazikushukia ardhini wala mbinguni. Amana rasulu bima unzila ilayhi mpaka mwisho. Changanya na hii wasal. Na hii wasal unajua ilikuja wapi hii? Ni baada ya mtume kupigwa mawe Taif, kapigwa kapigwa, kafiliwa na mpenzi wake Khadija binti Khuwailid, akafiliwa na ami yake, akaenda Taif kutafuta sapota ya dawa, wakampiga. Mwenyezi Mungu akampa mwaliko. Adai huwa Allah walladhi yataqaddam ad-da'wa Jibril walmad'u Muhammadur Rasulullah. Katoa mwenyewe mwaliko, aloleta kadi ya mwaliko Jibril, aloalikwa mtume, na chombo alichopanda buraqun mushtaqun ala albarq, chombo kinatembea zaidi ya kasi ya umeme. Alipofika pale Palestine, ardhi ambayo kapelekwa Palestine, alladhi barakna haula, imebarikiwa pembezoni mwake, akthar al-anbiya, mitume wengi walitumilizwa kule na walifilia pale. Kisha mtume akaambiwa awasalishe. Alipomaliza kuwasalisha, anaulizwa tadri man salla khalfaka, unajua walioswali nyuma yako nani? Ambia la adri, sijui. Yasema kullu nabiyyin ba'athahu Allahu bashiran wa nadhira, kila mtume aliotumilizwa. Aya hii ikashuka kumliwaza mtume, wasal man arsalna min qablika min rusulina. Sasa geuka nyuma, wasal, waulize, muulize Adam, muulize Nuhu, muulize Ibrahim, muulize nani. Kwanza yupo hata mmoja alikuja akaruhusiwa atangaze Mungu na Mungu mwingine, na kuna alopata usalama? Lakini mtume akiyatizama ndugu zake wameumia, wamepondwa, wamepigwa na mawe. Mtume ataka ona aibu, asema kumbe mimi sina tabu niloipata Taif. Hii ilikuja kumliwaza mtume, ilishuka na jopo la malaika 20,000. Hicho ni kitabu cha Qur'an. Wafadhala Allahu shahran, au hapo tusifanye haraka. Wafadhala Allahu lailan lailatan ala sairi layal, lailatun ala sairi layal. Mwenyezi Mungu akaheshimisha usiku mmoja juu ya miusiku, ule ni mchana, usiku mmoja akasema khairum min alfi shahrin, usiku mmoja ni bora kuliko miaka 83 na miezi 6. Usiku mmoja tu, ni usiku wa makadirio, ni usiku ulishuka Qur'an. Huo usiku mmoja huo Mungu aliufadhilisha sana. Lakini nilipokuwa nakuja, wafadhala Allahu shahran ala saili shuhur, Mwenyezi Mungu akafadhilisha mwezi mmoja juu ya miezi mingine, na mwezi wenyewe ni shahru Ramadhan, ni mwezi wa Ramadhani ambao fadhila yake pekee umetajwa ndani ya kile kitabu cha Qur'ani. Unajua Qur'ani haihitaji vitu kiholela. Qur'ani haihitaji vitu kiholela. Kiona kitu kimetajwa basi kuna jambo. Allah asema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, huu mwezi fakhtara Allahu Ramadhana maibaini shuhur, huu mwezi Mungu kauchagua pasi na miezi mingine yoyote. Na mwezi wa Ramadhani fadhila yake na heshima yake si Qur'ani peke yake, vitabu vyote vya Mungu vimeshuka mwezi wa Ramadhani, vyote vya Mungu. Kwa hiyo mwezi huu Sheikh Abdurrahman Slimu anasema tumebakiwa na wiki moja tuingie Ramadhan. Nahnu nataallam lirahili Ramadhan, tunaumia mara nyingi inavyoondoka Ramadhani. Mmoja asema wala tataallam lirahili Ramadhan, hata usiumie Ramadhani ikiondoka, fa inna Ramadhana sayaud, Ramadhani inarudi. Walakin taallam, sikitika, jutia, Idha aada Ramadhan, inaporudi Ramadhan, satakuna ala wajhi al-ard, utakuwepo wewe, am satakuna min arrahilin, au na wewe utakuwa ushaondoka. Ndio ikija hii funga saumun muwaddi'in, funga saumu ya kuaga. Na Ramadhani ina siri, miongoni mwa siri yake inatanua umri. Mtume tuliona na tutaambiwa, idha dakhala ashrul awakhir min Ramadhan, likiingia 10 la mwisho lile la Ramadhani, kuna vitu vitatu anafanya: shaddul mizar wa aiqadha ahla wa ahya laila. Akifunga kibwebwe, akikazana lile 10 la mwisho, akiamsha familia na akiuhuisha usiku mzima kuitafuta Lailatul Qadri, kwa sababu katika umri wako kama utapata miaka 60 halafu ukapata Lailatul Qadri 45 au 40, so Mtume kishasema amaru ummati ma baina 60 wa 70 faqalilun man tajawaza dhalik, umri wa umati wangu 60 70 ni ofa, ni bahati ya mtende atakayezidi hapo. Ndio maana yeye mwenyewe kafa na umri wa miaka 63 kiongozi. Saibu yake Abubakar kaondoka miaka 63 hiyo hiyo. Saida Khadija mkewe kipenzi 65. Imamu Shafi 54, 52, na wengi, hata babu yako hata nani, hakuna anayepata 90 100, bahati ya mtendo. Sasa ukipata Lailatul Qadri kama 45, ndugu yetu, utakuwa umeishi umri mdogo, lakini mahesabu yako utakuwa kama watu wa zamani, kwa sababu Lailatul Qadri moja ni miaka mingapi? 83 na miezi 6. Lakini ule mkesha wa Lailatul Qadri wenyewe ukija msikitini unamuuliza imamu, leo vipi tunakesha? Alafu unauliza daku lipo? Hamna. Inshallah nitahuisha nyumbani, kumbe unaenda kulala. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani pia ni mwezi pekee ambao unakuja kesho kutwa, ni mwezi ambao Saina Abu Huraira na Dailami wanasema hivi, hadithi mbili alafu tunakoma hapo. Anasema ikishafika Ramadhani, futihat au futihat abwabu samaa. Riwaya nyingine inasema abwabu aljinan, ile milango ya pepo yote inafunguliwa na zile pazia mbovu mbovu zote zinaondoshwa. Unajua ukija hapa kwa Osman Michael Minja ukakuta mlango umefungwa afu ukagonga, kuna tofauti kwamba tumemsikia Minja anakuja afu milango ukija yote iko wazi, unajisikia? Kwa hiyo milango yote inafunguliwa kwa sababu ya mfungaji, na milango yote ya moto inafungwa. Lakini wasufida tishayatin, mashetani waovu wanatiwa pingu, kuonesha nahnu fi shahrin la yuadiluhu shahran akhar, tupo katika mwezi haufanani na wowote. Hilo la kwanza. Hadithi nyingine ya Dailami inasema fa idha dakhala lailatu Ramadhan, ule usiku wa mwanzo wa Ramadhani ukishaingia, amara Allahu haulai almalaika, kuna malaika wanaitwa hamalatul arsh, wanaoibeba arshi ya Mungu, an yakufa ani tasbih, wasimamishe zile tasbihati zao, liastaghfiru ummati Muhammad, specially tu wawatakie msamaha ummati Muhammad. Lakini la mwisho katika aya za saum, ndani kuna aya zimepachikwa, unaona kama zihusiani na saum, zinasema wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun. Ni aya za maombi, kwamba watu watatu maombi yao hayarudi nyuma, miongoni mwao asaimu hatta yafturu, alofunga dua inajibiwa. Mungu hakuona ni bora kuihadisia Ramadhani na shuruti zake, akukumbushe uombe ili akufungulie, kwa sababu rehma za Mungu ziko 100, 99 amezizuia juu, moja kaiteremsha duniani. Ramadhani inaongezeka spidi yake. Sasa pale ukiomba unaweza ukatoka pale, shehe wangu. Ndio maana Mtume asema do sikadondokea pua yule ambaye eti apate Ramadhani hapo hata hajasamehewa kwa ofa za umu, habari zake mzito. Lakini kuna kitendo cha kimaumbile ambacho kipo Ramadhani, yani automatical asaimu laha farhatan, kuna furaha mbili, japo utafuturu kwa maji tu, japo kwa ndizi tu, Ile ndizi au yale maji hayawi matamu kama siku za kawaida. Mungu anazitilia utamu. Hakuna mtu anayesusa eti wakati wa kufuturu. Yupo huyo? Kwamba da nishakasirika, ishafika muda wa iftari. Bali utamkuta muadhini anavyosumbuliwa, shekhe, muda. Shekhe, nyie mnaadhini na ngapi saa hizi? Na ole wako ule muda wa kufutari usome sura ndefu. Sasa kazi unayo. Yaani maimamu ameshalazimika, Sheikh Slim, qul huwallahu inna atainaka khalas, au sio hivyo? Siku hiyo kuna imamu mmoja, bismillahirrahmanirrahim, kwanza unasoma haraka alhamdulillah rabbil wala dhalin, hata waitikiaji fasta amin, bismillahirrahmanirrahim, kasahau jamaa kakumbusha qul huwallahu ahad, wewe sije ukaparagiza. Mwingine bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, anavuta wala dhalin. Mmoja bismillahirrahmanirrahim, sabbih isma rabbikal a'la. Mzee mmoja asema hivi, huyo kisirani kapishwa na nani hapo? Kumbe kisirani kweli, sikabadilisha sura. Bismillahirrahmanirrahim, Yasin. Ah, tanikuta nimetangulia she, mimi siwezi hapo. Kwa sababu kuna wakati wa chakula na leo inshallah wale ambao hatujafunga wakati wenyewe ushafika, tule chakula cha mwisho mwisho, tutietie nguvu kwa ajili ya Ramadhani. Na bwana, chakula ni kitamu sana, na chakula watu inawezekana msibani, kwenye shughuli wameongea wamechoka, lakini wakati huu unananashiti, unaleta uchangamfu. Ndio maana anayetoa sadaka ya chakula basi haraka haraka Mungu anampa. Na sisi tushaona nafsi zetu na Mungu. Mtu inawezekana akaumwa sana, tena akawa hana macho kama hivi Sheikh Haidar, ukamwambia da Sheikh pole, ambia inshallah inshallah, tena anakupiga we dawa, usiwe na wasiwasi Sheikh Abdurrahman, kadari ya Mungu hii, Mungu kuna kitu ananitakia kheri. Yaani mtihani wowote ule binadamu ukimpa amepoza saidi, niombeni dua inshallah nitapona ya Mungu haya, msiwe na wasiwasi bwana, mbona mnalia? Sahaba wa Mtume anaumwa chini ya kitanda chake, haja zinamtoka. Ubay bin Ka'b, Ubay bin Adiji, chini ya kitanda pale ndio anajisaidia. Sahaba wakipita wanaanza kulia, afu yeye anakauka kucheka, asema atabukuni, mnalia mnalia nini nyie? Haya nayapokea bithiqatin min Allah, Mungu kayaleta haya, mnalia nini? Afu akaomba Allahumma la tazal alayya humma, Mungu niendelee kumwa homa ambalo halinzui sala wala nini, hata alqaka, mpaka siku nakutana na wewe, niumwe tu, siwe na wasiwasi, kuna fadhila, kuna daraja hivi. Watu wanatahammal, lakini sio kwenye njaa. Shehe wangu, hapa pakiwa hamna kitu, njaa inauma kwanza, inapandia kichwani, hasira. Shehe, salamu alaykum. Ai, kwenda bwana wewe, salamu ya nini sasa? Mtu anaongea peke yake, njaa. Anapita Saina Umar, Abu Huraira yuko tight. Ambia Umar, njoo njoo njoo. Vipi? Abasa watawalla jaahul ama ma yudrika la. Tafsiri yake nini? Hebu niambie. Umar hakuwa arib, si mwerevu hivyo kama Sayyidina Abubakar. Ambia tafsiri yake abasa watawalla si hivi bwana. Abu Huraira, huyu darweshi hajanielewa kabisa. Mimi wa kumuuliza tafsiri ya abasa huyu. Akapita Sayyidina Abubakar, ambia Abubakar, taali ya akhi, vipi? Inna atainaka, kumbe tafsiri yake nini vile? Akamwambia tafsiri yake wewe unaumwa njaa, si wa kuniuliza haya. Lakini mimi mwenyewe mifuko imetoboka, twende kwa Mtume Muhammad. Walipofika pale asema tumekuja njaa inatuuma. Mtume ambia basi msiwe na wasiwasi, msiwe na wasiwasi. Kuna kirita cha maji robo ya maziwa. Mtume akasema kawaite watu wote wa Sufa waje wanywe ya maziwa Abu Huraira, nao wana njaa. Nkawaite, ambia kawaite. Kaenda tu ni amri ya Mtume, ambia sasa hapa tunachoitiwa nini hapa? Wakaja watu wa Sufa, Mtume akaweka mikono yake pale, dua zimepita na Abu Huraira akaambia Mtume, kwa muujiza huu sami'tu minka kathira, Nimesikia mengi kwako, wayadhubu ma samitu, na ninasahau, niombeni sisahau. Ndio Mtume akawa anachota hewani, anaweka kwa kitambaa, anachotewa elimu. Allahumma zidhu, Allahumma faqihu, Allahumma kadhahu. Anasema tokea siku hiyo kitu kikiingia hakitoki, miaka 4 akahifadhi hadithi za Mtume 5374. Angalia mwamba huyo. Na ashawahi kutegemewa Maka ile kwa fatwa Abu Huraira. Zama za kina Sayyidina Bakari ametegemewa mpaka zama za Umar. Lakini pia ukiwa na njaa inawezekana ukawa na tabia ya uchoyo. Suleiman Farsi siku hizo wakati tunachimba maandaki, Mtume sallallahu alaihi, watu wana njaa kweli kweli. Sasa ile walipokuwa na njaa Mtume mpaka kafunga mawe tumboni. Sasa Mtume akaona kuwaondoshea watu njaa, akaanza kutungatunga wimbo anaimba, lakini Mtume si fani yake kuimba. Mtu mmoja akamwambia, ya Rasulullah, wewe kuimba si fani yako, niachie mimi. Akatunga vesi kali, Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina anzilan sakinatan alaina wathabbit alaqdama illa qaina. Leo chuma cha mkulanga kashaipata hiyo, anapiga wasila tu Shafi. Sasa alivyotunga pale, akaja Suleiman Farsi akamwambia Mtume, hali mbaya, mke wangu kanituma, wote tumwe na njaa mpaka we mtume wa Mungu, kuna kaugali kadogo kadogo nimekutengenezea, bado mboga inatengenezwa. Sasa endelea na masahaba na njaa, najua ule muda ukifika nitakukonyeza kiutu uzima. Angalia njaa inasababisha mtu nitakukonyeza kiutu uzima, basi wewe ushanielewa, njoo tule. Mtume aache masahaba wake. Basi yule bwana akamaliza mambo, kisha akaja akampa Mtume ishara, twende kidogo. Mtume naye, ya mashar al-ansar, ya mashar al-muhajirina, ilayya ilayya, lianna Suleiman farsikum yadhlukum. Jamani, mnaitiwa msosi, kuna vitu vya hatari, kuna kichwa cha mbuzi huko. Ai, Suleimani asema toba ya ilahi, anaita watu tena. Akamwambia Mtume wewe, akamwambia jamani, anasema fanyeni haraka, twendeni twendeni twendeni. Anaenda kumwambia mke wake, unaitwa umma mzima, ambia tushaumbuka, ilo tonge lenyewe mwenyewe sijui kama atashiba. Wakaingia pale ndani pale, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya watu kuingia ndani, kichakula kile ambia halete, ambia Mtume, nilikukusudia wewe ni kijisahani tu, ambia ndio hicho hicho kiwekwe kwa sufuria. Mtume akaweka mikono yake ya baraka pale, akaambia Umar, ipakulie tani yako. Akapakua, Abubakar pakua, fulani pakua, sahaba wote wakapakua pale chakula wakala mpaka wakakiacha. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, huyu Suleiman Farsi katika mimi, katika ahli baiti wangu. Sasa ile kumuita, unajua Mtume akisema hivyo si kitu kidogo, eh? Sahaba gani yule Mtume alisema katika mimi? Nani yule sahaba? Shamtaja kule Mwananyamala, Sheikh Omar anamkumbuka, eh? Yule sahaba yule ambaye watu wali sahaba yule hadi watu wakawa hawataki aoe, eh? Nani? Sio Abu Lubaba. Basi network imekimbia. Basi Mtume alisema huyu ni katika mimi vile vile sahaba huyu. Sasa mtu akiambiwa vile kasogezwa karibu, ndo Suleiman Farsi alivyoambiwa vile, mwingine anasema ah, yani Mtume huyu kamweka katika hali zake, ndo akamkata jicho, akapatwa na maradhi ya jodar, akafanyiwa hasadi na sahaba mwingine. Kwa hiyo tulichokisoma kwenye khutba ya Ijumaa leo, tulisoma maradhi ya hasad. Hata mtu wa karibu anaweza akakufanyia hasad.